Nayo kwamba kazi zote, shughuli zote zinahitaji maji. Kwa hiyo jamii inachotakiwa ichukue kuzingatia taratibu zilizopo. Kama wewe unamwagilia, pata kibali. Taasisi zetu zipo, yaani usifanye kienyeji. Pata kibali cha wewe kwamba badala, kwa mfano yule alikuwa anachepusha maji mengi tu, lakini anaohitaji ni kidogo. Kwa sasa kuna hicho kitu, lakini na sisi upande wetu tutaendelea kuwaelimisha wananchi, kwa sababu tunaweza tukawa tunawalaumu kwamba hawafuati sheria, kumbe hatujaelimisha kufikia hicho kiwango kinachotakiwa. Lakini kingine, uharibifu wa vyanzo vya maji. Maji ndio uhai. Kwa mfano hii tunaosema Ruvu, nyie mnaona tu pale darajani, haya maji yanatoka kule juu Matombo, juu kabisa kule Morogoro. Sasa wewe fikiria yanatoka Morogoro, lakini wanaokunywa watu wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiharibu huu mto Ruvu kuanzia kule juu, ina maana umeathiri. Na sasa hivi tumejiongeza. Haya maji ya mto Ruvu tumeyapeleka mpaka Kisarawe. Sababu wiki mbili za nyuma au tatu, kwa kweli maji yalikuwa hakuna. Nadhani kuna maeneo yalikuwa yanapata maji labda kwa wiki mara mbili au mara moja. Lakini baada ya hizi jitihada ambazo zimefanyika, maana hata kabla ya mvua tulivyoanzia kule juu kutoa wale ambao wanachepusha, si mliona uzuri, vyombo vya habari mnatufuatilia vizuri. Kuna maji yalikuwa mnaona wanachepusha ili aweze kumwagilia. Anachepusha tu mengi. Lakini baada ya kuondoa wote wale, nashukuru bonde letu la Wami Ruvu wamefanya kazi kubwa sana. Kwao wamefuatilia kote kule kuondoa wale wote walikuwa wanamwagilia, wamejichepushia maji bila hata kujua ni kiasi gani wanachukua. Kwa hiyo ile imeongeza mtiririko wa maji kwenye mto. Baada ya hizo jitihada na mvua nayo imeanza kunyesha. Kwa hiyo mgao, ni jibu swali lako ni kwamba mgao vipi? Mgao umepungua. Sasa hivi watu wanapata maji.